Bwana, Chadema walikutana na msajili.
Jana nimeona bana.
Sasa viongozi wa Chadema wanaongozwa na katibu mkuu John Mnyika wamefika ofisi ya msajili kwa kuitikia wito. Kwa mujibu wa Chadema, pamoja na mambo mengine, hicho kikao kimejadili kuhusu kampeni yao ya No Reform No Election.
No election.
Kuna mabadiliko, hakuna uchaguzi.
Siku ya mechi ya Yanga bana kuahirishwa na Simba. Mashabiki wa Simba wasema vipi? No reform no match.
No mechi.
Watu bana. John Mnyika bana.
Wakatuuliza hivi mnamaanisha nini kuhusu no reform no election na mambo kama hayo, na tukawaeleza msimamo wetu. Tumeeleza ni kwa nini sisi tunasema ni lazima kabla ya uchaguzi wa mwaka 2025 kufanyike mabadiliko au mageuzi ya kisheria, mageuzi ya kikatiba, mageuzi ya kikanuni, mageuzi ya kimifumo, kitaasisi, kiuongozi ili kuwezesha uchaguzi huru na haki, na kwamba bila mabadiliko au mageuzi hayo, bila reforms, no reforms, no election, bila reforms hakuna uchaguzi. Kwa hiyo tumeeleza bayana msimamo wetu, na wao tumesikia kutoka upande wao kwa kiasi juu ya yale ambayo ama wametueleza au wametuuliza, na tumekubaliana kwamba mazungumzo haya ambayo wametuita leo, kwa sababu bado kuna mambo mengine yanahitaji kuzungumza zaidi na kupata ufahamu na mwelekeo, kutatafuta fursa ya wao kukutana tena na sisi. Lakini wakati sisi tukisubiri kukutana nao tena, sisi ratiba zetu za chama zitaendelea kama kawaida.
East Africa Radio.
Morning Express. Ya Super Breakfast.
Msajili alitaka kujiridhisha, kuuliza wanamaanisha nini. Sema sasa hii yenyewe inakuwa inavyokwenda, msajili asemi, wanasema Chadema toka juzi.
Na
Ndio wasiwasi wangu wengi.
unajua ninahisi Chadema wamewaingiza watu kwenye mfumo na mfumo umekubali.
Unamaanisha nini?
Yaani Lissu kaingia.
Mm.
Lissu kaingia katikati ya msitu ambao ulikuwa una Mbowe mwenye ushawishi mkubwa, sawa sawa, ambaye ana yani uwepo, ule uwepo Freeman Aikaeli Mbowe.
Mm. Mm. Mm.
Sasa unaondoa ushawishi mkubwa ndani ya Chadema, unaingia wewe kuvaa vile viatu.
Viatu.
Kihalisia kabisa, kama umewahi kuhudhuria mikutano mikubwa ya Chadema,
Mm.
wakati mnamsubiri mwenyekiti akiingia Mbowe kuna uwepo fulani hivi, mwenyekiti kafika.
Mm. Mm. Kwamba huyu ni mwenyekiti anaingia.
Nilivyokuwa pale Mlimani City nikaa naangalia, baada ya kura zile, kasema kwa hiyo Lissu, unajua sasa, of course kwa haiba ya Lissu, cha kwanza Lissu ni mtu ambaye hata pale Mlimani City pale mlangoni, kama una maiki yako akiwa anapita unamwekea, mnazungumza,
Mm. Mm. Mm.
Yaani Lissu sio mgeni rasmi.
sio mgeni rasmi, unajua bwana
Mm.
Hajajiweka hivyo kwamba sio wa kusubiriwa.
yani unaweza ukasema
Nimetumia lugha nzuri.
Sasa
Situmii lugha hii kwa maana ya kwamba ni mdogo, lakini yeye
sio kwa ubaya, yani
Hiyo ni huka yake.
ametengeneza mazingira ya kuwa na kuonekana popote muda wote kusema chochote.
unajua
Na nafikiri hiyo anasema Mtei ndio imemsababisha hata uchaguzi wake kuwa maarufu zaidi. Kwa sababu ni mtu ambaye anasikika, anaonekana zaidi.
sasa
Yeah.
unajua sasa sana rais wa Ukraine, unajua Zelensky akija hapa, kama mtu afuatilie mambo ya kimataifa anaweza kusema kuna mwana fulani hivi kaingia studio, kwa sababu Zelensky kafika pale White House, mwandishi akamwambia wewe unakujaje Ikulu umevaa hivyo?
Mm. Ameingia hapa. Mm.
Lakini hiyo pia Samu inatengenezwa. Inatengenezwa kwa Freeman Mbowe. Tulikuwa tunateseka pia waandishi wa habari ukimuuliza mwandishi wa habari nje ya kabla ya uchaguzi, ni lini ulifanya mahojiano ya one to one na Freeman Mbowe?
Mm. Mm.
So.
Yaani ya kuzungumza naye mambo ya chama, siasa. Ukifuatilia utagundua anafanya interview labda 2 kwa mwaka au moja, au hajafanya.
Akija kuhutubia kwenye chama kile.
Au hajafanya. Au ukimsikiza Freeman Mbowe ukisikia chama kinasema kesho tutaongea na waandishi wa habari, maana yake ni kitu kingine kipya kabisa ambacho chama hawajaweka wazi hata kidogo.
Jambo fulani hivi.
Lakini sasa hivi Mwenyekiti ukimkuta mahakamani kwenye kesi ya mtu fulani, akimpa tu maiki anakufa na chama, anazungumza safi.
Anazungumza.
Yani
Lakini hiyo ukitazama
Anaipeleka chama kwa wananchi, ndio tafsiri yake. Yani kajibrandi hivyo kwamba yeye anasema chochote popote mradi kiwe kinahusu chama.
yeah. Unaona bwana
kwamba ni kiongozi ambaye amejipambanua kuwasemea watu.
Kwa sehemu ya
eh? Kwa sasa ndo maana nakwambia hivi, of course issue ni kwamba kaingiaje, amechukua mfumo akauleta. Mfumo unasema no reform no election.
No election.
Mzee Steven Wasira anaimba. Nimemwona hapa kawaida mwenyekiti wa UVCCM taifa anaimba. Nimeona wanasiasa wazito anaimba. Tume imewaita. Ndio maana nakwambia hivi, yani watu wamejaa kwenye mfumo. Ushakucheza na Barcelona ukakaa kwenye mfumo wao, ile akina Xavi.
Wanakupigia pasi.
Unapigwa pasi 73 ndani ya sekunde. Ndio hiki sasa. Kwa sababu kihalisia kabisa hauwezi ukakaa mahali ukasema Chadema wao wanakwambia tunashiriki uchaguzi, ila hakutakuwa na uchaguzi bila mabadiliko. Ushanifahamu bana. Naye ukimsikiza Mnyika hapa ni kama msajili anasema Mnyika, unaona watakuta tena nani, msajili naye amesikia, unajua no reform no election, kwa mtashiriki
Ina maswali mengi. Unajua toka wameanza kuisema, hata wakija hapa kila siku inakuwa tunawauliza na tunabakia na maswali.
Mi nafikiri kwamba maswali mengi yamekuwa katika watatumia mbinu gani kuweza kusimamisha utekelezaji.
Itatekelezwaje? Kuambia tunasimamisha uchaguzi, unaambia wewe tume inafanya shughuli zake, watu wanajiandikisha, kila kitu kinakwenda, wewe unasema sisi tutauzuia, tunazuiaje?
Kwa sababu wanajiandikisha ukitazama tuna uzuiaji. Kwa sasa maswali nafikiri hata msajili naye
Ndio maswali ambayo yapo. Kwa hivyo msajili pia hawezi wenyewe mnasema hivyo, mtafanyaje wenzetu?
Na mimi ndo maana nakwambia
Inabakia na maswali mengi sana.
hivi, hawa wamewajaza watu kwenye mfumo. Yaani nitoke vipi? Mzee Lissu katoka hivi.
Wameweka mjadala ambao hauishi.
Hawishi.
Utaenda tu mpaka uchaguzi.
Ushanifahamu eh? Sasa hiyo ni katika kufanya na haya yanayojirijiri huko, umefika Angola, umerudishwa, umefanya hiki. Sasa ndivyo wanavyoji establish na aina yake ya uongozi.
Wanavyojipanga wao ya uongozi.
Japokuwa vile vile ukijaribu kufuatilia sasa, wao wenyewe huko ni kama kuna wawili watatu wanachanganyikiwa. Lakini pia wanachanganyikiwa kutokana na wapiga propaganda wa chama kingine kuwachanganya. Sema nyinyi uchaguzi wenyewe mshiriki. Na kweli kuna mtu yuko kule ambaye hajapiga political science vizuri anasema sasa mimi nilikuwa na mpango wa jimbo, chama changu hiki kinaweza unajua kuwapiga propaganda nao wanawachanganya walioko huku. Lakini kuna wachache kujaribu kuangalia kina Lissu na nani wanaonekana kama ndio wanapata uelewa fulani hivi kwamba no reform no election.
Wanaopata uelewa sawa. No election. Lakini unajua ni kwamba Sam, kuelekea uchaguzi tumebakia muda mfupi zaidi kutazama, na vyama sasa hivi vinatakiwa kujipanga kutengeneza sera, mikakati, mipango, kufanya uchambuzi wa changamoto za kimazingira ya jamii ili kuja na sera za vyama, sio? Sasa ukitazama ni kwamba hoja hiyo ya no reform no election ni hoja ambayo ukisikiza kwamba kuna hoja kwamba hakuna mageuzi hakuna uchaguzi, kwamba wao wanacholalamikia kuna baadhi ya changamoto fulani za kisheria, sawa, na ya kimazingira. Kama mazingira yao yasipokuwepo, sawa, kama mazingira yao yasipokuwepo, wao wanahisi kwamba kushiriki uchaguzi itakuwa ni kama hawawezi kufua dafu, sawa. Lakini vile kumbuka, tunapoendelea mbele vyama vinajipanga. Na natazama kwa mfano vya chama tawala, nimeona vyama vingine vimeanza kutangaza nia ya wagombea wao kuelekea uchaguzi mkuu. Sasa hofu yangu ni kwamba Chadema wametangaza msimamo huo, lakini vile vile lazima kama chama wasijisahau kupanga mikakati, sawa, Mikakati ya sera, mikakati ya kuangalia changamoto za wananchi, kwa sababu sera hizi zinavyotengenezwa zinatengenezwa kwa kuangalia changamoto za wananchi kuna kipindi husika, kuangalia vipaumbele vya wananchi, kuangalia namna gani ambavyo kama chama kinaweza kufikia matarajio ya wananchi.
Kabisa. Ndio.
Sasa pale ambapo mnakuja na msimamo ambao unaweza kuwa ni mzuri kwamba kupigania, kwa sababu unajua vyama vya siasa vimeundwa kwa lengo la kuleta mabadiliko, si ndio? Na hata tafsiri ya harakati maana yake ni kupigania mabadiliko fulani yaweze kutokea katika jamii. Lakini vile vile usisahau Sam, bunge linakaribia kuisha.
Si ndio tuna vikao vichache zaidi kuvunja bunge mwaka 2025. Kwa ni kwamba lazima kama chama wanapopigania hiyo hoja yao ya hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi, lakini wasisahau vile vile kuna mkakati wa kupanga sera, kufanya uchambuzi wa changamoto ili kuja na irani ambayo itakuja kuuza kwa wananchi.
Aha. Saba na Super Breakfast. Mimi ni Samson Charles. Tuko na Godi Mchungu hapa na Exaudi Mtei mpaka 3 kamili za asubuhi. Sawa sawa.
Je, unakutana na changamoto katika usikivu wa matangazo na vipindi vyetu, ama changamoto yoyote ile inayohusu East Africa Radio? Tungependa sana kuifahamu ili tuifanyie kazi. Tafadhali tuandikie huduma@eastafricaradio.com au wasiliana nasi kwa SMS na WhatsApp kupitia namba 0784 72 98 78.
East Africa Radio. Together tunawakilisha.
Tumevuka boda kuiunganisha miji mikuu ya Tanzania, Kenya na Uganda, na kwa pamoja.